Robo lita katika ujazo wa maji lita 20. Dada yetu atatupimia pale robo lita, kisha ataweka kwenye diaba. Hii si ndio nusu jamani? Kama hii ni nusu, kwa maana hiyo kwenye hiki chupa chetu wakati tunamimina tutajaribu kubalance. Hii ndio robo lita. Sawa jamani, tunaweka kwenye diaba pale. Tunaweka robo lita kwenye shampoo kwa sababu ili kuweza kupunguza wingi wa povu, kwa sababu bidhaa hii inatumika kuoshea nywele. Kwa maana hiyo nikiizidishia sulfuric acid, unaweza ukaoga hata ndoo tano, unaosha nywele tu ndoo tano, povu bado halijafanyeje, halijaisha kichwani. Sawa jamani, tuko pamoja. Malighafi inayofuata sasa ni soda ash. Tulisema soda ash tunapima vijiko vitatu vya chakula, si ndio jamani? Lakini sio kusema vijiko vitatu basi unapima lile linavimba kabisa kule juu. Pima ujazo wa size kama tunavyopima hapa, vijiko vitatu vya chakula, hapo inakuwa tayari. Malighafi inayofuata tumesema ni CS. Kwa maana hiyo CS pia tunapima robo lita. Wote tuwe makini, kwa sababu hapa ndio tunaenda kufanya huko. Endapo hautakuwa makini ukaenda kufanya huko ukaharibu bidhaa, ukaenda kusababisha madhara, mimi sitakuwepo. Sawa jamani? Na ukija kwangu mimi vipimo ninavyo, nitakuuliza nilikufundisha hivyo, maanake sitakuwa na msaada mwingine wowote ule, ila ukinizingatia au utakwenda kuharibu au utakwenda kufeli. Sawa jamani? Tunapima sulfuric acid robo. Ongeza. Hii ndio CS. Tunapima CS robo lita, tunaweka pale. Baada ya kuweka, tulisema tunafuatia malighafi nyingine ambayo ni maji. Yaani malighafi hizi zinaenda kwa mtiririko. Kwa hiyo ukisema uweke maji, uweke sijui sulfuric, ukaharibu huko. Haya, tunaweka maji. Wakati tunaweka maji, tunahakikisha mkorogaji mwingine tayari anakuwa ameshika mwiko pale, tayari kuanza kuzungusha pale. Sawa jamani? Tunaanza kuzungusha pale. Hii ni shampoo isiyo na virutubisho. Weka, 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 weka. Wakati huo tukiendelea na zoezi, la uwekaji malighafi nyingine. Hiyo ni glycerin. Glycerin, tulisema glycerin tunapima vijiko 8 vya chakula, si ndio jamani? Weka vijiko 8 pale. Sasa unajaza mpaka anamwagika. Jaza kiwango tu. Weka vijiko 8 pale. Haraka haraka. Weka, weka, weka. Na nyewe mwe mnahesabu kwetu. Mnahesabu hapo. Ili akizidi unamwambia we umezidi hapo. Au akipunguza unamwambia we bado, si ndio? Hapo tayari vijiko 8, si ndio? Malighafi inayofuata ni formalin, ambayo sasa hii inaondoa mba na vibarango kichwani. Tumesema tunapima vijiko 4 vya chakula. Haya, weka hapo. Anaweka hapo vijiko 4 vya chakula, si ndio? Amemaliza hapo. Haya.
Moja kwa moja nilisema perfume tunaweka kijiko kimoja hadi viwili vya chakula. Weka vijiko viwili vya chakula. Vijiko viwili vya chakula, sio ukiambiwa viwili unajaza mpaka na mengine anamwagikia, unasema yeye niongeze, maana ndio kazi yetu sisi kujiongeza ongeza kule. Usipende kujiongeza sana, tunafeli. Malighafi inayofuata ni rangi ambayo kazi yake ni kupendezesha bidhaa yetu. Sawa jamani? Ndio tunaweka rangi. Haya. Nilisema katika kijiko cha chakula ukigeuza kule nyuma kwenye mshikio unapata kijiko cha chai ambacho kitakuwa na ujazo wa gramu 2.5. Si ndio jamani? Haya. Tunaanza kuweka pale. Tunaweka rangi vijiko viwili. Weka ijae vizuri. Weka ijae vizuri. Jaza jaza. Chote ijae vizuri. Iwe na ujazo wa gramu 2. Jaza vizuri. Haya, weka hapo. Chota tena. Nilisema tunachagua rangi ya kijani kwenye shampoo kwa sababu kuonyesha asilia ya mimea yetu ya kijani. Yaani kama ni mshubiri, mshubiri unakuwa huko hapa. Baada hapo malighafi inayofuata nilisema ni chumvi. Tukimalizia kuweka chumvi, tunaanza sasa kuangalia saa yetu. Tutakoroga kwa muda wa dakika 15 hadi 20 baada ya kumalizia kuweka chumvi, na baada ya hapo bidhaa yetu itakuwa tayari. Tumeweka chumvi. Angalieni saa, mtatusaidia kuangalia saa, maana mimi nitakuwa busy hapa. Angalia saa, ikifika nusu saa unamwambia, yani dakika 30. Akikoroga huyu akichoka, anakuja na mwingine kumpokea. Ndio maana kujifunza, usiwe mzito, usiwe mzembe, ila uwe mtu mwenye kujituma. Sifa ya mjasiriamali, yaani ni mtu mwenye kujituma, asiyependa kupitishwa na wengine, anaonyesha nia na bidii.